It's you 100%. Unapomwachia Mungu kile ambacho ni wajibu wako, hapo unaingia ujinga. You understand? Yaani unapomwachia Mungu kile ambacho ni wajibu wako, kinachoingia hapo ni ujinga. Na ndio dhambi ya Afrika. Tumemwachia Mungu kile ambacho ni wajibu wetu kwa sababu ya ujinga. Sina maneno mazuri, kumbuka mimi ni Msukuma, sijui kubembeleza. Kwa hiyo vumilia.
Amen.
Unanielewa? Yaani kuna ujinga unaingia hapo, alafu tunatupia Mungu vitu ambavyo ni wajibu wetu. Wale ambao hata Mungu tunayemwabudu hawamwabudu, unaona wanavyosonga mbele kimaisha. Amin. Miliki, we miliki imani yako ambayo sio ya Mungu, ya kwako. Mungu akiondoa imani yako, wewe unabakiza nini?
Jamii inasumbuliwa na nini zaidi sasa hivi, mwalimu?
Kawaida sio sasa hivi, maisha ni hivyo. Pressure za maisha.
Okay.
Kwa sababu ya utandawazi, watu wanatafsiri maisha tofauti na babu zetu walivyotafsiri. Wanatafsiri mafanikio tofauti kabisa.
Okay.
Kwa sababu kwa mfano mtu ambaye ana fedha ana display kwamba yuko kwenye ulimwengu mwingine hata kama yuko kwenye nchi ile ile. Kwa hiyo inawavuta watu kuona kufanikiwa ni kuwa na fedha peke yake. Wanasahau kuangalia kwamba fedha ni matokeo ya wao walivyo. Kwa hiyo wanaanza kufukuza kila ambacho hawawezi kukipata mpaka watakaporealize wao ni kina nani. Ndipo kije kwao. Kwa hiyo ni vurugu juu ya vurugu.
Kwa hiyo unakutana na watu ambao wanatamani matokeo sana.
Ni sahihi zaidi. Wanatamani matokeo na hawajui watayapataje. Kwa hiyo kwa namna fulani ni namna fulani ya kuharibikiwa.
Is it pesa? Is it mapenzi? Is it familia?
Hivi ni vitu vikubwa vinavyotesa ulimwengu: fedha, mahusiano na madaraka. Ni vitu vinavyotesa ulimwengu. Na kwa Afrika madaraka sio kwa maana ya mtu kuwa na uwezo wa kuhudumia. Ni kwa namna bora ya kujitafutia pesa. Kwa sababu imeshakuwa tena sio tena huduma, ni biashara. Kwa hiyo msiba wa watu wengi ni hayo kwamba watapataje fedha ili waishi vizuri.
Okay.
Wasisahau kwamba fedha ni kila kitu, lakini sio kila kitu ni fedha. Kwa hiyo inatupush kujua maisha ni tafsiri yake kubwa ni hiyo kwamba lazima uwe na fedha tu. Ingawa ni kweli fedha ni muhimu. Lakini zinapatikanaje ni ngumu, watu hawajui. Hawajui. Kwa hiyo mtu analima, anajua ni kulima tu, kumbe sio kweli kwamba kuwa busy peke yake sio sababu ya kupata fedha.
Uko busy na nini?
Yeah.
Okay, mwalimu, leo specific tumekuja kuizungumzia mada ambayo tuliwasiliana hapa ya namna ya kuweza kutumia imani zetu, akili zetu na intelligence.
Ndiyo.
Sasa imani uliwahi kuigusia kwenye masomo yako ya nyuma kwa kipindi fulani, na uliongea kitu ambacho watu wengi ulitaka kuitenganisha imani na dini.
Exactly.
Na kuna kitu kingine kwenye akili kwa maana ya intelligence na ufahamu wetu kwa maana ya hiyo, kwa sababu kuna intelligence alafu kuna ufahamu ambao ni consciousness. Ni vitu ambavyo watu wengi sana wanavichanganya. Sasa nataka leo tuchambulie, lakini kuna huyu profesa ambaye ni profesa mmoja wa chuo kikuu cha, ni Mwisraeli huyu jamaa, ni profesa wa historia, anaitwa Yuval Noah Harari. Alikuwa anajaribu kuchanganua tofauti ya ufahamu na akili. Tumsikilize alafu tutaanzia hapo na wewe tupitishe kuanzia kwenye imani na jinsi ambavyo tunaweza tukavitumia hivi vitu baada ya kumuelewa. Huyu hapa profesa.
Again, there is a huge confusion about the very meaning of the term.
Right.
So maybe just to clarify, intelligence is the ability to pursue goals and to solve problems on the way to attaining your goal. Your goal could be to drive a car to a particular point. Your goal could be to identify a disease. This is intelligence, and this is what we see now with the development of AI. It's the development of intelligence.
Yeah.
Consciousness is something else. Consciousness is the ability to feel things like pain and pleasure and love and hate. Now, we tend to confuse intelligence and consciousness because in humans and also in other mammals, they go together. We set ourselves targets, goals, and we solve problems on the way there based on our feelings.
So umeona jinsi ambavyo ameielezea kwamba akili ni ule uwezo wa kutatua matatizo na ufahamu ni ule unahusu hisia, na mara nyingi binadamu tunavyojisikia ndio kinafanya sisi akili zetu zinatumikaje. So twende sehemu moja moja, tukianza na ishu ya imani na umuhimu wake kwenye harakati zetu, tukianza na lile lile somo lako lilotuambia kwamba Sio dini tunapozungumzia imani.
Ya, unajua kuna shida ya uelewa na watu hatutaki kuingia ndani kutafsiri vitu sisi wenyewe. Kwa sababu mimi ni Mkristo, unapoambiwa kuna Roho Mtakatifu, maana yake hakuna mtu mwingine wa kuweza kunifundisha hicho. Unanielewa? Ile kama ni supernatural ndio hii nifundishe ndio nitakuwa salama. Lakini wengi hatuna uwezo huo, natafuta watu wa kina Grayson watufundishe ambao ndio matatizo yanaingilia hapo. Sasa unajua kwa mfano, hebu nitumie maandiko yale yale. Ukiangalia kwenye Biblia mfano, ni mfano kwa sababu ni Mkristo sina quotes zingine. Biblia inasema mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani yake. Imani ulionao juu ya Mungu sio yako. Sio imani yako. Ndio maana Mungu akiitoa unabaki wewe. Kinachokusaidia kuishi ni imani yako.
Okay.
Unanielewa? Sio. Yaani unapoenda makanisani, misikitini, wapi hiyo ni imani ya Mungu, sio yenu. Na anayewapa ni huyo Mungu. Kinachokusaidia kuishi vizuri duniani hapa ni imani yako.
Maanake kuna imani hiyo hiyo kwenye roho, kuna roho ya upande wa dini, alafu kuna roho kwa maana ya kusaidia kwenye maisha mengine.
Yaani hiyo hiyo roho ya Mungu, nielewe vizuri. Unanielewa?
Yeah.
Imani niliyokuwa nayo mimi ya kimungu inaweza isiwe na manufaa yoyote kwangu kwenye maisha ya mwili.
Okay.
Hiyo inadili na ufalme wa Mungu.
Okay.
Unanielewa? Lakini unataka kufanikiwa kwenye hii dunia. Unanielewa? Ndio maana kuna watu wengi sana wameshika imani ya Mungu na maisha yamewapiga. Kwa sababu haina kazi hiyo.
Okay.
Nielewe. Kazi ya imani yangu ya kwangu mimi ni kunisaidia kama hivi. Unaamini utafanikiwa. Wako watu wengi maisha yao ni mazuri, waliamini toka zamani watafanikiwa na hawasali wala hawamjui Mungu. Mungu ninayemwamini mimi sio Mungu wa Wachina. Na nielewa vizuri. Lakini angalia Wachina wana maisha yanaendaje? Wana imani ya kwao wanayoitumia katika kuishi kwenye maisha ya duniani, kwenye practice. Yaani wewe ukiamini mimi sitakufa maskini, hiyo haina mahusiano kabisa na wewe kwenda mbinguni wala kutokwenda mbinguni. Ni vitu tofauti. Sasa watu wanajaribu kuvichanganya na havifanyi kazi pamoja. Wewe ukimcha Mungu na ni mwoga wa maisha, huwezi popote. Unanielewa vizuri? Yaani kuna imani yako wewe, tukitoa imani ya Mungu inabaki imani gani ndani yako? Hiyo ndio inakusaidia kupush maisha. Na watu wengi hawajui kwa sababu hizi ni siri.
Maanake ni ule uwezo wa kuamini jambo kabla halijatokea.
Exactly. Na ukaishi katika hiyo line kwamba mimi sitakufa maskini. Na ukaishi maisha hayo kama yani huna, lakini unaishi kitajiri. Unatenda kitajiri, unawaza kitajiri, una kila kitu kitajiri. Hakuna mtu aliyeishi hivyo katika ujana ambaye leo mtu mzima maskini hayupo dunia hii. Hata Tanzania nitafute. Hayupo. Watu wote unaowaona wana maisha walianza kuwa matajiri katika imani zao mapema. Yaani kuna watu wanaumiza hata miili yao wakitafuta mafanikio, wanaamini hivyo.
Unajua hata kwenye vitu vidogo unagundua kuna watu walikuwa tunazungumzia hata issue ya kupiga tu push up. Kuna mtu ambaye hana imani kwamba push up zinaweza zikamfanya akawa na mwili fulani, alafu kuna mtu anakwambia ndio hizi ninazofanya mimi mwenyewe ndio pekee ninachofanya. So ambacho najaribu kuelewa hapa ni kwamba ule uwezo kwamba hili ninalofanya litaleta matokeo ninayotamani yawe.
Na ndio, na unakuwa tayari umeshayaona.
Okay. Yanatengenezwa na nini hicho kitu? Huo uwezo unatengenezwa na nini?
Ndio ninachosema, kila mtu Mungu amempa hiyo zawadi.
Okay.
Sasa tunachangana ile imani ya kumwamini Mungu kama Mungu kwa ajili ya ufalme wake. Hivyo ni vitu tofauti.
Na kuamini.
Tunachoongea hivyo, kama hiyo imani ya kumwamini Mungu ita connect na imani yako binafsi, ukawa ni mtu unayeamini katika kwenda mbele, hutazuilika.
Unawezaje kuicontrol kama haipo? Kuna watu hawana tu imani na vitu vyao, anaanza hiki anaachia, anaanza hiki anaachia, yani ndio maisha yake kwenye vitu vingi.
Sasa huyo sio kwamba hana imani, ana imani lakini kazungukwa na ujinga. Nielewe. Huyo mtu ana imani lakini kazungukwa na ujinga, ndio tatizo liko hapo.
Ujinga kwa maana kutojua au?
Yaani ukiwa unaamini na unaamini usichokijua. Sikiliza nikwambie. Ninapoongelea habari ya imani ya Mungu, kwanza ndio maana huwa nasema hivi, huwezi kuamini unachokifahamu na huwezi kufahamu unachokiamini. Hivi ni vitu haviendi pamoja. Imani ya Mungu tunayoamini, unamwendea Mungu kwa imani kwa sababu humfahamu na hautakao mfahamu. Na yeye hawezi kuruhusu afahamike vizuri.
Akifahamike na kuwa sio imani, nageuka kuwa ufahamu. Ndio maana tunamwendea Mungu kwa imani tu, kwa sababu kamwe hatutakaa tumfahamu. Ukishamfahamu sio imani tena, hiyo inahama inakuwa kwenye understanding.
Kwa hiyo kama ni hivyo, nikikosa imani manake kama ni ufahamu ambao siwezi kumanipulate, kwa sababu si imani manake hujakielewa hicho kitu, ndio maana unakiamini, then unakitengeneza kwenye huo ulimwengu wa kiroho kinatokea kwenye uhalisia.
Ndio. Ndio maana yake nilikuwa naongelea habari ya Mungu. Kama ni imani ya Mungu, hiyo iache hivyo hivyo, kwa sababu Mungu hutakaa umfahamu, kwa hiyo utamwendea kwa imani tu.
Okay.
Tunarudi sasa kwenye imani zetu za kutumia kumanipulate maisha, kupush vitu kwenye maisha. Unanielewa? Kuna watu wengi sana wanaamini maisha yao yatakuwa mazuri. Pita ufanye uchunguzi. Wengi vijana, watu wazima, wengine wazee, bado wana imani maisha yao yatakuwa mazuri. Lakini wanavyoishi hawaishi kuvutia kile wanachokiamini. Wanafikiri wanamwachia Mungu. Kwa sababu wanachanganya imani inayotakiwa kuwa ya kwao na imani ya kumwamini Mungu. Ina maana ukiwa na ufahamu ulio kinyume na kile unachokiamini, hauendi popote.
Kwa hiyo maana yake tunaingia sasa kwenye ili upande wa pili wa ufahamu wetu na akili zetu.
Vinafanya kazi pamoja.
Na kitu kilichosababisha nikataka utusaidie kwenye hili ni kwamba kwa miaka mingi sana akili zetu zimekuwa, mazoea yake yanafanya ufahamu wetu unafanya mambo ambayo hata hatutaki. Kwa mfano ufahamu wangu unaniambia sasa kutumia madawa ni kitu kibaya, lakini akili ishazoea. Kwa hiyo tunajikuta unatumia according to professor alivyosema hapa. Sasa na imagine kama akili zetu za sasa hivi zinatushinda, kuna akili ya nje imekuja AI.
Ndio.
Naangalia hatari iliyopo kwamba sasa hivi tuna akili mbili ambazo zinajiunga kudeal na ufahamu wetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii hatari inakutafakarisha nini?
Unajua kwa nini hao wenye akili wanaanza na component za akili? Kwa sababu ndio engine pekee. Kwa hiyo tukisha kuwa hivyo wanadamu, hebu chukulia miaka 100 ijayo. Wanadamu wote duniani watakuwa controlled na mtu mahali fulani. Kwa sababu tayari ameshakamata engine zao, hawatakuwa, no, ni kitu kitatokea kabisa.
Unajua kama tunahisi kama ni ndoto hivi.
Hawatakuwa na uhuru tena. Kwa sababu sio wao wanaoishi, kuna mtu anaishi ndani yao. AI ina uwezo wa kufikiri mapema, haraka, kwa ufanisi kuliko mimi na wewe. Unanielewa? Ingawa kuna vitu haiwezi fanya, lakini ya.
Haina consciousness.
Unanielewa? Lakini kwa masuala ya kiakili tu hutaiweza. Na sasa sisi kama hata hii akili yetu inatushinda, tukiwekewa na hiyo AI, si ndio tutafuata, tutatiririka kabisa, tutaisha. Manake tutakuwa sio tena sisi tunaoishi. Maisha yatakuwa ni yanatengenezewa principle, yani pita hapa, kila mtu lazima apite pale. Mifumo ya elimu itatengenezwa hivyo hivyo. Kwa hiyo utakuwa huna ujanja utakapoishi kwenye hii dunia. Itakuwa ngumu kupenya. Itakuwa kila mahali, itakuwa ni hiyo artificial intelligence ipo. Utaikwepa vipi? Ni maana yake ni kwamba wanaoona, unajua ni kwamba maisha yapo, yani tukianza kuona yasiyoonekana ndio tutafanya ambacho hakiwezekani. Hasa kama hao wenye uwezo huo ndio wanakiona hicho, wanakiweka, na sisi hatuoni, tutajikuta tumefinywa, tumewekwa kwenye kopo moja wanadamu wote duniani. Na nielewa ni jamii chache sana ambazo zitavuka kwenye hiyo hali. Sasa matokeo yake ni maanguko mabaya, uharibifu utaongezeka. Na hicho unachokiona dhambi leo kitakuwa kawaida. Kile unachokiona kibovu leo kitakuwa cha kawaida, kwa sababu watu watakuwa sio wao. Consciousness itakuwa disturbed. Sisi tunasemaje? Kwa sababu ya kuvamiwa kwa hicho kinachoitwa akili. Hii dunia ina mifumo. Mimi na wewe tunaweza kuongea mambo mazuri hapa. Unanielewa?
Yeah.
Yatabaki kuwafanya watu wajisikie vizuri tu, lakini haitakuwa na impact kwa sababu mifumo, mpaka mifumo ielewe, iamue leo ni kesho.
Ukisema mifumo unamaanisha utawala au nani?
Systems ni utawala pamoja na, yani kwa mfano, ili jambo lolote lifanyiwe kazi kwenye nchi zetu hizi mpaka liingie kwenye utashi wa kisiasa. Unanielewa? Sasa kama utashi haupo kwenye jambo hilo, unategemea nini? Yaani kuongea tuongee, lakini impact inategemea vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu. Lakini hatuwezi kuacha kusema mpaka wenye wale ambao utashi wao ukiwatuma kuwa hivyo inatokea.
Yeah. Lakini mimi watu wengi wa serikalini wanasikiliza madini.com, wanasikiliza session zako mwalimu, na nikiwasikiliza watu ambao kwenye maamuzi hakuna mtu ambaye hatamani vitu vitokee. So kwa nini havitokei? Kwa nini unahisi kwamba mifumo ni kwamba mifumo imetuzidi au sisi ndo tunaiunda hiyo mifumo?
Ninachosema, unasikia? Mifumo, nikisema mifumo, kwa mfano Politics, siasa ina nguvu sana. Ni almost kila kitu kwenye mifumo ya nchi zetu. Unanielewa? Chochote kinachokuwa nje ya siasa ili kifanye kazi ngumu. Aidha kigharimu maisha ya mtu ama kuwe na namna ambayo jamii ielewe kwa upana, ambayo sio leo. Kwa sababu kile unachokiita jamii tayari na chenyewe ni victim ya hayo unayoyasema. Kwa hiyo hii inaweza kutokea, lakini kwa gharama na kwa muda mrefu. Ndio maana si vizuri na si vyema kuacha kuongea na kusaidia watu, kwa sababu wako wawili watatu watakaoelewa, na huwezi jua mtu huyo ni Grayson kaelewa, kaingia kwenye mfumo halafu akaleta impact. Sasa hizo ni vitu tunaita bahati, ni Mungu mwenyewe atake kusaidia jamii, lakini hatuwezi kuacha kusema kwa sababu kazi tunavyoacha bado wako wachache dunia hii wenye uwezo, wenye kufikiri, wanaoleta mambo hayo na kuyapandikiza ili tu wao wanaona miaka 200 ijayo dunia itakuwa na watu wa aina gani, na ili wawe hivyo tuwapelekee nini? Kwa mfano sasa hivi, mfano tu nikupe mfano mdogo, namna ambavyo akili zetu zina operate kwa speed, kwa jaribu kuiga AI ambayo iko kwenye smartphone, iko kila mahali. Kila kitu kitaka ni speed. Sasa angalia mfano, mpaka tendo la ndoa wanaume mbegu ni speed. Unanielewa? Wewe unaweza kuona kama ni utani, lakini ni vitu ambavyo mtu hawezi kuretain hata mbegu tu. Kwa sababu gani? Mbegu zinakuwa retained kutokana na akili yake inavyofanya kazi. Unanielewa? Sasa hata mbegu tu mwanaume kwenye tendo la ndoa hana uwezo wa kuzituliza zitulie, zimsatisfy mwanaume.
Mwalimu, mwalimu, inahusiana vipi sasa mwalimu?
Hana. Nisikilize. Grayson, unaweza kucheka lakini kitu cha ukweli. Yaani nikwambie hivi, mbegu za mwanaume anapofanya tendo la ndoa zinakuwa retained na uwezo wake wa kiakili.